21 imefunguliwa na nguvu mpya ya kijamii, kizazi cha Gen Z, kizazi kilichozaliwa katikati ya miaka ya 1990 hadi 2010 na kinachoishi kwenye dunia mbili kwa wakati mmoja, ile ya kidijitali na ile ya changamoto halisi za kiuchumi, kisiasa. Gen Z ndio kizazi cha kwanza kukua kikiwa kimeunganishwa mtandaoni 24/7. Hawajui dunia bila internet, bila mtandao ya kijamii, bila Google, bila AI. Hii imewafanya wawe kizazi chenye ufahamu wa haraka, uwezo wa kupata taarifa mara moja na uwezo wa kuunda harakati kutoka kwa simu zao. Revolution ya Gen Z haijaanza barabarani pekee. Imeanza kwenye apps, kutoka kwa Black Lives Matter hadi kwa EndSARS Nigeria, hadi maandamano ya climate change. Gen Z wameonyesha kuwa activism haipangwi kwenye mikutano, inapangwa kwenye group chat. Kizazi hiki kinachukia unafiki. Wanataka uhalisia, wanataka uhuru wa kujieleza, usawa na ufanyikaji wa mambo kwa kasi. Institutions za zamani, serikali, makanisa, media za zamani zinaonekana kama hazisongi kwa mwendo wanaoutaka. Katika uchumi, Gen Z wamebadilisha kila kitu. Wamekataa kazi zisizo na meaning, wamekataa traditional career paths na kuhamia freelance, remote work, content creation na digital entrepreneurship. Zaidi ya asilimia kubwa sasa wanatafuta kazi zinazolingana na identity zao na lifestyle, sio tu mishahara. Katika elimu, Gen Z ndio kizazi cha kwanza kuzoea online learning na matumizi ya AI kama sehemu ya kawaida ya kusoma. Wanajifunza kupitia YouTube, microlearning na content fupi yenye impact, na hii imebadilisha kabisa mfumo wa elimu duniani. Zaidi ya asilimia 30 ya dunia ni Gen Z. Kwa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, takribani nusu ya idadi ya watu iko chini ya miaka 25. Hii ina maana mustakabali wa siasa na uchumi wa nchi hizi unategemea sauti zao. Katika siasa, Gen Z hawatumii lugha ya zamani. Wanapinga ukandamizaji, wanataka accountability, transparency na leadership yenye maadili. Wanatumia TikTok na Twitter kama bunge la wazi, na kila uchaguzi unaofanikiwa na kushindikana kutoka Marekani, Kenya, Nigeria hadi Uingereza unaguswa moja kwa moja na nguvu yao ya digital mobilization. Ndani ya karne hii, Gen Z wamebadilisha identity ya ulimwengu, jinsi tunavyofanya kazi, jinsi tunavyokula content, jinsi tunavyochagua viongozi, jinsi tunavyounda harakati na jinsi tunavyoelewa uhuru. Revolution yao sio kelele, ni mabadiliko ya kimfumo. Kizazi hiki sio mustakabali, ni nguvu inayoendesha dunia sasa hivi, na athari zao kwenye karne ya 21 bado hazijafika kileleni. Huu ni mwanzo tu wa mapinduzi yao. Jina langu ni MC Tawai.